Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mheshimiwa Rais wa taifa letu la Kenya William Ruto ameanza kampeni za mwaka 2027. And in fact, sio eti ameanza, alianza kitambo, anaendeleza. Jumapili, Jumatatu alikuwa Migori County. Jumanne amekuwa Narok County. Akapiga kampeni zake mpaka mwendo wa saa 10 tena akarudi Migori. Nairobi hawezi akakaa aweze kufanya kikao ama aweze kufanya kazi. Afisi yake imekuwa kwa gari. Lakini siku ya Jumanne tarehe ni 6 mwezi wa Mei mwaka 2025, kampeni zake ziliweza kufeli katika kaunti ya Narok. Of course, sijakataa, watu walikuwa pale. Watu wengi walikuwa mobilized wakakuja kumsikiliza. Kwa sababu if you want to know that the ground has been mobilized, angalia ile nembo ya chama. Mfano chama cha UDA rangi yake ni yellow. Watu walikuwa wamevaa yellow, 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 yellow. Watu walitokea wapi? Walipatwa wapi? Wakapewa yellow colors, yellow attires. Kumaanisha walikuwa mobilized ili kuweza kufika kwenye mikutano ya Mheshimiwa Ruto. Sasa kuna swali ambalo Wakenya wanajiuliza. Akipiga kampeni tangia 2022 mpaka 2027, atakuja kuwaambia wananchi kipi ni kitu gani ambacho kiliweza kumzuia hakufanya kazi kwa hii contract ya miaka 5 ambayo alikuwa amepewa. Hakusign contract ya 10 years, alisign contract ya 5 good years. Kufika 2027 atakuja kuambia wananchi ni kitu gani ambacho kiliweza kuzuia hakufanya kazi. Rais Ruto walizuru Narok. Upande wa Narok niliweza kumsikia mwendani wake Rais Ruto, mbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro, akizungumza maneno ya ajabu na akajaribu kuwaitikiza umati ambao ulikuwa umefika ama umati ambao ulikuwa umeletwa kumsikiliza William Ruto, wananchi wakasusia kuitika. Osoro alishika kipasa sauti kutoka kwake Rais Ruto, kawadanganya wananchi, kawadanganya wananchi, kwa sababu ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Ukitembea na mtu ambaye anadanganya na wewe utadanganya. Osoro akaanza kuwadanganya wananchi. Kidogo akashika kipasa sauti, ambia kwamba wewe sijui ameweza kuajiri watu wafanye kazi, eti sijui hiyo kazi ikiisha. Akagundua kwamba anadanganyana, akaachana na hiyo statement, kwa sababu unaajiri watu mjengo, mjengo ikiisha wataenda wapi? Akashtuka kwamba alikuwa anadanganyana, akaachana na hiyo. Sasa akaanza kuvamia Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i and the rest. Mfano akasema kwamba Martha Karua alikuwa na chuki na Mwai Kibaki. Hiyo chuki ndiyo amebeba mpaka sasa hivi. Fred Matiang'i alikasirika kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kuondoka mamlakani. Kalonzo Musyoka sijui ameanguka tangia 2013. Eugene Wamalwa hajawahi chaguliwa. Ladies and gentlemen, these are leaders who have come together to challenge the government. Viongozi wa upinzani wameweza kukuja pamoja wakijiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao. Hawajakosea mtu. Osoro anawatukana akisema kwamba wanakasirikia sijui ni William Ruto. Does it mean that ilikuwa ni lazima waende kufanya kazi na William Ruto? Hapana. Alafu akajaribu kuwaimbisha wananchi kwamba waweze kusema kwamba 10 bila breki, na maelfu ya wananchi ndio walikuwa wameletwa na magari kuweza kumsikiliza Rais Ruto. Wananchi wakasusia kuimba. Wachache tu ndio waliweza kusikika wakisema hayo maneno ambayo aliweza kueleza, kumaanisha the ground rejected the narrative. The ground rejected the early campaigns and here's the tip.
Hebu tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Unajua nimesikia gavana amezungumza hapa, sikusikia kitu. Kwa nashindwa kama anazungumza ama alikuwa anatafuna mahindi. Alikuwa anazungumza? Haya, mimi nilisikia tu Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Hiyo ndiyo alisema. Ya pili, Your Excellency, tunakushukuru sana kwa sababu ya hii uwanja. Ile kitu mimi ninaomba contractor wa hii sehemu, kabla hatujafika maneno ya kazi, kazi ikiisha, tuanzie saa hii. Contractor akiweka watu hapa, asilete watu kutoka nje, wakuwe watu wa hapa peke yao. Iko sawa, iko sawa. Kwa sababu kuna contractor wapenda kuleta watu wao mbali, hata kazi ya kusukuma wheelbarrow analeta mtu yao, anaacha mtu ya hapa. Wacha watu wa hapa wapate kazi, na ikiisha watu waendelee kufanya kazi, watu wa sehemu hii. Ya pili, Your Excellency, sasa hii kazi ikiisha yote, hii story yote tunasikia kutoka kila mahali. Unasikia story kwa watu saba. Watu wako na uchungu, wengine uchungu Your Excellency si yako, wengine usiwalaumu. Ule mama mwingine ako na uchungu na Kibaki, na Kibaki alikufa kitambo, sasa sijui anakuwa na uchungu na yeye kwa nini. Huyu mwingine ako na uchungu kutoka 2013 alishindwa, sasa ako na uchungu. Huyu mwingine ako na uchungu baada ya kuletea watu mbolea ya mawe, ako na uchungu kutoka huko, na tangu aende hatujapata mbolea ya mawe. Mwingine ako na uchungu kwa sababu huko kwao sijui Trans Nzoia hajawahi chaguliwa kitu. Mwingine pia ako na uchungu kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimaliza tamu yake na yeye wakaenda pamoja. Sasa hiyo uchungu yote, Your Excellency, si yako. Wewe endelea kazi yako. Wakisema must go, tunasema must go on. Wakisema must go, tunasema KBB. Tukisema KBB tunasema 10 bila break. KBB! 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 Asante sana.
Hao ndio viongozi wale ambao wanamzingira Rais William Ruto, si ndio? Ha? Hao ndio wale viongozi ambao wanamzingira rais. Ha? Eti kwamba wale viongozi wa upinzani ambao wameweza kujiunga kwa sababu wanamchukia William Ruto. Hapana. By the way, kwa siasa hakuna urafiki. Kila mtu yuko na ambition yake. Mfano, pale shuleni mtoto akienda kusoma, yeye ameenda kusoma akae number 1. Akikaa number 2, next round atatia bidii aweze kukaa number 1. Siasa ni kama masomo ya shule. Kama leo wanasiasa waliweza kuanguka mtihani, watasubiri mtihani ujao, wajaribu kuwa convince wananchi, waone kama wananchi watawapigia kura. Na ukiangalia viongozi hao wa upinzani wameweza kukuja pamoja kwa sababu ya zile ama yale matatizo ambayo wananchi wanapitia. Ushuru mingi, serikali inadanganya na hapa na pale. Viongozi ambao wako mamlakani wameweza kufanya mpaka serikali, afisi kuu ya serikali ya urais hakuna heshima. Pesa zinatumika vibaya. That is the reason as to why viongozi hawa wa upinzani wamekuja pamoja wakijiandaa angalau kuleta nyuso mpya ya serikali. Sio eti kwamba umeweza kujiunga pale kwa sababu wako na chuki na William Ruto. Hapana, hiyo ni narrative ambayo wanajaribu kuuza kwa sababu wanajua kwamba hakuna kitu ambacho wameweza kukifanya kwa ground. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Number 2, President Ruto aliweza kusimama tisti upande wa Narok na akazungumza hivi. Ninaomba uweze kusikiliza hiyo hotuba, ninarejea tuweze kuzungumza kuhusu na hiyo hotuba ambayo rais anazungumza.
Wakati nilisimama hapa Suswa, muliniambia ya kwamba shamba ya Kedong ambayo iko hapa, mungependa sehemu yetu, sehemu hii ya Narok, kwa sababu muko na sehemu yenu kwa hiyo shamba ya Kedong, mukaniambia ya kwamba niweke mpango ili watu wa Narok wapate sehemu ya hiyo shamba ya Kedong. Mimi nimekuja hapa leo kuwaeleza. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Sasa hapa Kedong mbeleni, Serikali ilikuwa imewapatia ekari 4,000. Mimi nimeenda nimetafuta pesa ya serikali, nimewanunulia ekari zingine 6,000. Sasa pale Kedong mutakuwa na shamba ekari 10,000, na mimi niko tayari kuwapatia title deeds. Ile mimi nangojea ni nyinyi munipatie majina ya beneficiaries kwa Wizara ya Ardhi, ndio tuwaletee title deeds. Mkinipatia hizo majina wiki ijayo, ndani ya wiki moja peke yake title deeds zenu zitakuwa tayari. Narok hoye! Narok hoye!
Huyo ni rais wa taifa. Niruhusu niseme jinsi ambavyo amesema. Nimetoa pesa za serikali, nimetafuta pesa kutoka kwa serikali. Serikali ni gani ambaye anasema eti kwamba ameweza kutafuta? Hii serikali ni gani? Nimetafuta pesa za serikali. Serikali ni gani? Alafu nimenunua shamba la hekari 6,000. Tukichanganya na ile hekari 4,000 ambazo mko nazo zinakuwa 10,000. Na ngoja niweze kupewa majina niwapee title deed. Mnaamini William Ruto? Swali la kwanza, pesa za kununua shamba ametoa wapi? Kipindi ambapo hakuna madawa kwa hospitali, kipindi ambapo elimu imeweza kuzikwa, kipindi ambapo wananchi hawana kazi. Tusemezane ukweli jamani, tusemezane ukweli. Hizo pesa zimetoka wapi? Swali la pili ambalo sina jibu, ni nani huyu ambaye ameweza kujitolea ameuza shamba la hekari 6,000? Kwa sababu hili shamba ambalo William Ruto anataja kwamba ameweza kulinunua ni Kedong Ranch, tingi mahala ambapo ng'ombe walikuwa wanafugwa. Si hili shamba ni la serikali? Ameweza sasa kuamua kuwapea wananchi, akiwadanganya wananchi kwamba nimeenda nimetafuta pesa, nimenunua hilo shamba niweze kuwapea. Ruto yuko kwenye siasa na amegundua kwamba wananchi wamemkataa kwa sababu kuna ahadi ambazo aliweza kuambia kipindi cha kampeni hajaweza kutimiza, na ameona njia moja ya kuwadanganya wananchi ni kuwaeleza kwamba ameweza kutafuta hela, amepata shamba. Je, ni nani huyu ambaye aliweza kumuuzia shamba la hekari 6,000? Huyu wa mashamba huyu William Ruto atatuonyesha vituko, atatuonyesha vituko. Hayo ndiyo maswali ambayo wananchi wanataka kujua, ametoa wapi hizo pesa zenye amenunua shamba, na ni nani ambaye yuko na mashamba makubwa hekari 6,000 ameweza kumuuzia. Like now, kuna Mkenya ameweza kujibu kwa hii kanda kwamba when will he work campaigning since he was sworn in? Atafanya kazi lini tangia alipo, atafanya kazi lini kwani anapiga kampeni tangia alipoweza kuapishwa? At least sasa hivi tungekuwa tunaona kama ni kazi kwa vijana zinapatikana, madawa hospitalini yanapatikana, ushuru umepunguzwa, akina mama wanapewa empowerment. Kazi ni kuuza, kazi ni kuuza siasa kila saa. Mkenya wa pili anaitwa Henry Mugambi akasema kwamba who is selling and who got paid and where did the money come from? Swali zuri. Ni nani huyu ambaye ameweza kukuuzia shamba?
Ni nani huyu ambaye ameweza kulipwa hizo pesa ambazo unasema kwamba umetoa kwa serikali ukanunua shamba? Na hizo pesa ambazo unasema kwamba umeweza kuzipata ulizitoa wapi? Nikiwaeleza kwamba tunaibiwa pesa usiku kucha, hamwezi mkaamini. Pesa zimeibwa, pesa zimefichwa. Tashangaa sana. Agi Muhando akasema kwamba wewe tu na mashamba ni kama ulilaaniwa. Hata ya Angata haijaisha, ushatibua Kedong tayari we. Paul Peter akamuuliza how much per acre? Si alisema ati kwamba ameweza kununua ekari 6, yaani ekari 6,000. Akamuuliza ekari moja ni pesa ngapi? You buy what for who, for who, from who? Huyo anamuuliza eti umeweza kununua nini, kutoka wapi na uliweza kutoa wapi pesa wapi? Maoni ya mwisho Eric Wanyoika Maina akasema kwamba watu wa Narok yaani mnadanganywa. Bought the people's land to give it back to the people. It is not concerning. Anyway, sijui wazo lako ni lipi. Kuna maswali ambayo mimi sina majibu. Hizi pesa aliweza kutoa wapi akanunua shamba? Ni nani huyu ambaye alikuwa willing kununua mashamba ama kuuza mashamba hekari 6,000? Na ni nani ambaye aliweza kulipwa hizi pesa? Tuweze kuona uthibitisho. Hizi ni kampeni tu anapiga. Kesho tutaambiwa kwamba ameweza kupea akina mama pesa kuweza kufanyia nini? Ajira. Kesho kutwa tutaambiwa kwamba ameweza kuajiri vijana, ili hali tunaona vijana hapa nje wanazurura. See you in the next video. Ninaomba muweze kunipea majibu. Watu wa Narok, ni nani huyu ambaye ameweza kuuza shamba hekari 6,000? Ni nani huyu ambaye ameweza kupewa hayo mamilioni ya serikali? Na hizi pesa ziliweza kutolewa wapi? Kipindi ambapo walimu wakijaribu kuandamana wanaambiwa kwamba hakuna hela. Kipindi ambapo madaktari wakijaribu kuandamana waongezwe nyongeza ya mshahara wanaambiwa kwamba serikali haina hela. Kipindi ambapo wananchi wanataka gharama ya maisha iweze kuteremshwa wanaambiwa kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi. Na kama aliweza kuamua kununulia watu wa Narok mashamba, wale watu ambao wako Mombasa hawana mashamba, wao watakaa kivipi? Watu ambao wako Kisumu wenye hawana mashamba, wao watakaa kivipi? Turkana vile vile, Kisii vile vile, wao watakaa kivipi? See you in the next video. God bless you.